Naam, ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Nadhani bila shaka mnajionea kinachoendelea na mtajionea kitakachotokea hapo. Lakini kwanza ni mikumbushe kuwa kwa yoyote yule mwenye mawasiliano, kuhitaji mawasiliano ya kuwasiliana moja kwa moja na Dr. Alhaji, basi nambari ni 0622124812. Hivyo mnavyoona hapo ndivyo namna mtu anavyoitwa au anavyovutwa kimahaba, kimapenzi. Lakini pia hivyo unavyoona ndivyo mtu huko alipo moyo wake unakuwa unawaka moto, kama unavyoona moto wa mshumaa unavyowaka, basi moyo wake kule unakuwa hauna raha, hauna amani, unakufikiria wewe yule unayemhitaji. Lakini pia kama kwenye upande wa haja, yani kuna ahadi ambayo tayari ameshakuahidi, basi pia ndo hivyo hivyo kama unavyoona moto unavyowaka pale wa mshumaa, ndio moyo wake kule unavyomwaka aweze kukutimizia au akupe kile unachokihitaji. Lakini vile pia kama umemuita uko alipo, basi ndo kama vile pia unavyoona pale uko alipo moyo wake utakuwa unawaka moto tu, akimbie haraka sana aje huko ulivyomuita, huko ulipomuita. Hii inamaanisha kuwa ile haja yako uliyoiandika ndipo inapokuwa inafanya kazi. Ile haja yako ulipokuwa umeiandika pale ndiyo inapokuwa inafanya kazi. Na kwa namna ile unavyoona ule mshumaa jinsi ulivyokuwa umewashwa pale, kuna dua yake ambayo tayari imeshasomewa. Kuna dua yake ambayo tayari imeshasomewa. Dua hiyo ni ya kuagiza mahudama. Dua hiyo ni ya kuagiza au kuwatuma mahudama. Na kama vile unavyoona pale ndivyo mahudama wanapokuwa wanasafirishwa. Hivyo ndivyo inapokuwa mahudama hapo wanasafirishwa. Baada ya kusoma ile dua, unakuwa unawaita wale mahudama, alafu ukishawaita wale mahudama kwa haraka sana wanakuwa wanakuja wale mahudama. Wakishakuja wakahudhuria pale, wakishahudhuria tu pale, basi sasa wewe unakuwa una tawakalu ya khudama, unakuwa na watuma wale mahudama tena kwa haraka sana, waende kwa huyo mtuhumiwa, kwa huyo unayemhitaji, waende wakafanye katika ile haja yako ambayo tayari umeshaikusudia mule. Au mahudama anakuwa ni automatic kabisa, ni mahudama ambao wenyewe wanadili na masuala ya mahaba. Mahudama hao wanadili na masuala ya mahaba, wanadili na masuala ya haja, yani kwenye kumtimizia mtu ile haja, basi wanaenda wanafanya vile ambavyo wanaenda kumshawishi, wanaenda kumvuta, wanaenda wanamfanyia vile hali ya kuwa yule mtu atimize kile wewe ulichokikusudia. Ndivyo inapokuwa njia hii inatumika. Kama darasa ambalo lililopita, nadhani mlofuatilia mliliona maandalizi talasimu yake na maandalizi ya mshumaa. Kisha baada ya hapo nikaonyesha baada ya hapo mshumaa ule unakuwa unafungaje na ile talasimu. Lakini baada ya hapo leo hii sasa ndio darasa letu hili linatuonyesha kuwa tayari ushatega mambo yako na ndio tayari sasa ushawatuma mahudama, wanaenda vipi, kwa namna gani kwenda kufanya kazi. Vile unavyoona sasa ndivyo wanavyokuwa tayari pale, washaondoka pale kwenda kufanya ile kazi. Na hali ya kuwa majibu wewe utayapata ndani ya ule mshumaa unapokuwa unawaka kwa namna ile. Yaani majibu yako ndani ya ule mshumaa unapowaka kwa namna ile, wenyewe kule wanakuwa tayari wanafanya kazi, yaani wako on. Ni sawasawa kama umewasha taa, ile taa ili upate giza usipate mwanga, ile taa uizime. Lakini ile taa ikiwa bado imeendelea kuwaka, ina maana mwanga utaendelea kuupata. Na wenyewe kule pia ndio hivyo hivyo, huku mshumaa unapoendelea kuwaka ndipo ufanyaji kazi wao wenyewe kule. Ndio maana mimi nikasema huu ni mvuto wa masaa kwa muda wa siku tatu. Ni mvuto wa masaa kwa muda wa siku tatu. Wa masaa kivipi? Ule mshumaa unavyokuwa unaendelea kutumika kama hivyo unavyoona hapo. Kama hivyo unavyoona mshumaa unavyokuwa unaendelea kutumika, basi ndo kule naye kule anakuwa ni heka heka, ni heka heka. Sasa hapo yanakuwa tayari Yashamvaa yule, lakini yeye anaona ni hali ya kawaida, kwa vile ana upendo na mtu, anamhitaji mtu, yeye anaona ni hali ya kawaida kuwa hakuna shida lolote wala hakuna baya lolote ambalo litakalokuwa katika mazingira hayo, kuwa ni hali tu ya kawaida inatokea kutokana na upendo wangu, au ni mtu ambaye nimemkumbuka, au mtu yule, hata kama ni mtu ambaye kuwa umekutana naye na hujawahi kuongea naye chochote, basi yeye atakuwa na kumbukumbu tu, umekutana na mtu fulani, kwa nini simtafute huyu mtu? Au mtu fulani, kwa nini simtafute? Hata kama hamjawahi kuongea, hamjawahi kuingia kwenye swala lolote, basi hivyo hivyo yeye anakuwa hamu yake ya kutafuta, au anakuwa anafikiria kitu ambacho yeye hakijui. Nafikiria nini? Usiku unapokuja kukutana naye tu inakuwa ni maajabu. Lakini vile vile pia kama ni haja, basi pale pale kwenye mshumaa, nadhani kwa talasimu ulionyesha, unaandika haja yako. Kama ni mahaba, ni mapenzi, ni kumtaka bosi akuongeze mshahara, ni kumtaka bosi akupende kupitiliza kuliko wafanyakazi wote, ni kumtaka bosi akusikilize kwenye kazi, kumtaka bosi kile utakachokifanya akikubali, lakini vile vile pia kuongezwa mshahara, lakini vile vile pia kama kuna mchumba wako ana ahadi tu hawezi hadi kuoa, basi unatumia njia hii. Lakini vile vile pia kama ni mahaba ambayo yamepungua kwa mume au kwa mke, unatumia njia hii. Lakini vile vile pia kama yupo mbali unahitaji awe karibu na wewe, aje haraka, ni hivyo hivyo. Kama ni mapenzi yaliyokufa, hali ya kuwa, narudia tena nasema ile talasimu ni kiboko. Talasimu ile ya kimakhudama ni kiboko ambao ukashaifunga kwenye mshumaa kama vile ukaituma, ni hatari sana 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 sana. Na ndio maana nilisisitiza kuweni makini, msifanyie watu kwa ubaya, fanyeni kwa uzuri, kwa kutaka heri, kwa kutaka amani, kwa kutaka ile haja yako unayohitaji. Hivyo basi nakumbusha tena kuweza kupata mawasiliano, kuweza kuwasiliana na Dr. Alhaji Majini, basi tumia mawasiliano hayo 0622124812, 0622124812. Kwa wale ambao wako nje ya nchi, njia hii pia inatumika kama nilivyoelezea kwenye darasa lililopita. Tuma majina tu wewe ufanyiwe kazi, alafu utaleta majibu mwenyewe. Pia kwa mawasiliano ambao uko nje, anza na plus, yani jumlisha 255 622 12 48 12. Namba hii ipo kwa simu ya kawaida, ipo kwa simu ya WhatsApp. Wote mnakaribishwa kupata talasimu hii, kupata njia hii, kufanyiwa jambo hii. Shukrani, karibuni sana.